Kocha mpya wa Simba Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria, ambaye alitua na msaidizi wake Farid Zemit na kocha wa viungo Kamal, amempa mzawa Seleman Matola jukumu la kupendekeza na kusajili wachezaji wazawa kwenye dirisha hili la Januari. Matola ambaye ana mkataba wa kuifundisha timu ya vijana ya Simba alirudishwa timu kubwa baada ya kuondolewa kwa kocha Roberto Oliveira ama Robertinho. Hivyo uongozi wa Simba ulimpa nafasi hiyo Matola na Daniel Cadena kukaimu hadi walipompata kocha mpya. Habari za ndani ambazo Bongopods inazo ni kwamba Benchikha ameridhia kumpa jukumu hilo Matola ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba, kwani anawajua vizuri wachezaji wa ndani zaidi yake, na bodi ya wakurugenzi ya Simba pia imebariki swala hilo. Chanzo cha kuaminika cha Bongopods kimesema kwamba kwenye usajili Matola atashirikiana na Cadena kuandaa ripoti nzima ya kikosi chao na kutoa mapendekezo ya nani ya baki na nani waachane nao katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo unaofunguliwa rasmi Disemba 16 ya mwaka huu. Bongopods tunajua kwamba baada ya usajili kukamilika, basi uwepo wa Matola kwenye kikosi hicho utaamuliwa na Benchikha ambaye kama ataendelea kumhitaji atabaki, lakini kama ataona imetosha basi Matola atarudi kwenye majukumu yake ya timu za vijana. Hata hivyo, katika moja ya mahojiano na mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Abdallah ama Try Again aliyoyafanya na gazeti moja hapa Bongo, alisema kwamba kocha mkuu wa benchi lake ndiyo watahusika zaidi katika usajili ujao na uongozi uko tayari kufanya matumizi makubwa, ingawa wanaamini hawawezi kupata mastaa wakubwa kutokana na muda kuwa mfupi. Usajili tutafanya kadri kocha mkuu na benchi lake watakavyotaka. Tupo tayari kuwapa ushirikiano kwa 100%, alisema hivyo Try Again ambaye ni mzoefu kwenye soka la Afrika tangu enzi za Friends of Simba ambalo ni kundi lililokuwa likiendesha mambo mengine kwenye klabu hiyo. Wekundu hao huenda wakafumua asilimia kubwa ya kikosi chao kwenye dirisha hili, kwani Benchikha ameonekana kutovutiwa na viwango vya baadhi ya wakongwe ambao wengi ameanza kuwatoa kwenye programu zake na viongozi wameanza kumalizana nao kimya kimya. Simba iliwasili Dar es Salaam hapo jana ikitokea Morocco ilipopoteza mchezo wa makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ikifungwa bao 1-0 na Wydad Casablanca katika dakika za nyongeza, na leo itaanza maandalizi ya mechi ijayo ya ligi dhidi ya Kagera Sugar itakayopigwa Ijumaa hii ya Disemba 15 kwenye uwanja wenye nyasi bandia wa Uhuru jijini Dar es Salaam.